Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya ufunuo mzito. Sema ufunuo mzito.
Ufunuo mzito.
Haleluya. Ufunuo mzito
Ufunuo mzito
ambao ni kwa ajili yangu
ambao ni kwa ajili yangu kutoka kwa Mungu.
kutoka kwa Mungu. Siku ya ufunuo mzito kwa ajili yangu kutoka kwa Mungu.
Siku ya ufunuo mzito kwa ajili yangu kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ninaenda kukuonesha jinsi ambavyo utamnyima shetani nafasi yoyote ya kukugusa. Utamnyima shetani nafasi yoyote ya kugusa watoto wako. Haleluya.
Amen.
Jinsi ambavyo utamnyima shetani nafasi ya kugusa ndoa yako, nafasi ya kugusa mume wako ama mke wako ama mali yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kitabu cha kwanza ambacho nataka tuangalie kitabu cha Yohana 15 mstari wa 4 hadi 5. Yohana 15 mstari wa 4 hadi 5. The book of John chapter number 15 verse 4 to 5. Today I'm talking about how to surrender your matters to God in a way that the devil will not interfere. How to surrender your family to the Lord. How to surrender your property, your wealth, even your health to the Lord, to some extent where the devil cannot even interfere with. Hallelujah. Nadhani tuko hapo. Maandiko yanasemaje wapendwa? Yohana 15 mstari wa 4 hadi 5. Biblia inasemaje? Maleba dabayando sia kata ya balade. Rababade balia kapre shafelida balabaradiandal. Thank you Jesus.
Nasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Napenda nirejelee, niisome tena. Yohana 15 mstari wa 4 hadi 5. Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo point number 1 ni wewe ukae ndani ya nani? Na Mungu akae ndani ya nani?
Yangu.
Haleluya. So huwezi ukatenda mambo makubwa, hauwezi ukasababisha mabadiliko kwa maisha yako pasipo Mungu kukaa ndani yako na pasipo wewe kukaa ndani ya nani? Jina la Bwana lipewe sifa. That is why the Bible says kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Haleluya. Lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa nataka tuanze kupata picture hapa. Kwa hivyo kama watoto watakuwa ni wako peke yake na wewe uko ndani ya Mungu, shetani anaweza akafanya nini? Akawagusa. Haleluya. Kama fedha itakuwa ni yako peke yake na haujaikabidhi kwa Mungu, shetani anaweza akafanyaje? Haleluya. Kama mume atakuwa ni wako peke yake na haujamkabidhi kwa Mungu, shetani anaweza akafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama mke atakuwa ni wako peke yake na haujamkabidhi kwa Mungu wako, hayuko yani wewe ndo uko ndani ya Mungu, lakini huyo mume wako hujamtambulisha kwa Mungu wako, shetani anaweza akafanyaje? Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. So kama mali pia unaweza ukaifanya ikawa yako peke yake na uko ndani ya Mungu na haujamhusisha Mungu kwa hiyo mali yako, shetani anaweza akafanyaje? Jina la Bwana lipewe sifa. That is why the Bible says, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi kuzaa pasipo kuungana na mzabibu, ndivyo na ambavyo nanyi hamtaweza zaa. Haleluya. Pasipo kukaa ndani yangu na pasipo mimi kukaa ndani yenu.
That is what the word of the Lord says. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuendelee pale verse 5 inasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni matawi, Mungu ni mzabibu. Sijui kama unajua ukikata tawi moja kwa mzabibu huwa lingine linachipuka mahali. Haleluya. Mfano huu ni mzabibu, tuangalie hapa. Mfano huu ni mzabibu wetu. Kuna matawi kama 10. Tawi moja limekatwa hapa, huwa lingine linachipuka kando yake. So pia vile vile Mungu anaweza akatuacha akachagua wengine. We are not special before the Lord kiwango cha kwamba hawezi akachagua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba mimi nimepakwa mafuta zaidi kiwango cha kwamba Mungu hawezi akaniacha akachagua mwingine. Ndio maana Mungu alilikata tawi linaloitwa Sauli akachipua tawi linaloitwa Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mungu akakata tawi linaloitwa Vashti akachipua tawi linaloitwa Esther. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. So tusipokaa ndani ya Mungu na asipokaa ndani yetu ni ngumu kuzaa mazao. That is point number 1. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuangalie tena pale mbele, inaendelea na kusema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Mungu hatuwezi kufanya neno lolote. Jina la Bwana lipewe sifa. Watumishi ni wengi ambao wameokoka. Hii injili inasikiwa na watu wengi hata pia kwenye mtandao. Haleluya. Kuna mtu mahali anajiuliza, mbona biashara yangu huwa haifanikiwi na bado nanena na lugha? Je, umeshajiuliza, umefika nafasi ukajiuliza kwamba hiyo biashara ni yako peke yake ama yule Mungu uliye ndani yake umeifanya pia kuwa yake? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka palikuwa na kijana mwenye mikate ngapi? 5 na samaki wangapi? Alipoviweka ndani ya Yesu vilifanyaje vile? Viliongezeka na vikazaana. Kumbuka mkate ule ulipikwa kama mikate ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Samaki wale walipikwa kama samaki wale wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tunapata kuona kwamba kwa kuwa alimwamini Mungu na akaviweka ndani ya Yesu, Yesu akavipatia uwezo wake wa kumultiply. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So the Bible is very clear ya kwamba tunapokaa ndani ya Mungu na Mungu akae ndani yetu, panakuwa na mazao. Ndio maana yule kijana aliyekuwa na mikate mingapi? 5 na samaki wawili ziliweza kumultiply. So ukikaa ndani ya Mungu na yeye akae ndani yako, hata kama kitu ni cha kawaida kinaweza kikafanya makubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama imani yako ni ndogo kiasi gani na uko ndani ya Mungu, anaweza akaifanya ikafanya mambo makubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. I hope unajua Mungu akimtokea Musa, Musa alikuwa hana imani. Haleluya. Musa alikuwa hana imani, alikuwa akona hofu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana mpaka anafika mahali anamwambia mimi ni kigugumizi, sifai, siwezi. Haleluya. Mungu akamwambia, kwani anayefanya mtu aongee ni nani? Anayefanya mtu asisikie ama asikie ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Musa akawa analeta stori nyingi za hapa na pale, lakini hatimaye akakubali kukaa ndani ya Mungu. Angalia yale maajabu yaliyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. So point number 1, kila kitu kilicho chako unafaa utambue kwamba kwa kuwa uko na Mungu, kifanyie agano cha kwamba ni cha Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini nakufundisha hivyo? Kwa sababu tunapofika hicho kiwango, hata chochote kikatokea ama dhoruba yoyote ama mawimbi yoyote, hautatikisika na chochote. Ndio maana pana mtu anaitwa Ayubu. Tunapata kuona Ayubu, Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipopewa habari kwamba mali yake imefyekwa, watoto wake wamefariki, kila kitu kimeondoka, hakuanguka akafa, hakushikwa na mshtuko wa moyo. Biblia inasema Ayubu alimwabudu Mungu na akasema, Bwana aliyepeana ndiye Bwana amefanya nini? Kwa sababu gani? Ayubu alikaa ndani ya Mungu na Mungu akakaa ndani, akafanya mali yake ikakaa ndani ya Mungu na Mungu akakaa ndani ya mali ya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pana mtu mwingine anaitwa Eli kuhani, yule aliyemkuza Samueli. Alipopewa habari za watoto wake wameuawa, alifanyaje? Biblia inasema alianguka kinyume nyume akafa kwa mshtuko wa moyo. Kwa nini? Wale watoto walikuwa wamewafanya wake. Haleluya.
Ndio, watoto ni wako kimwili, kiroho kuna yule aliyewapeana.
Amen.
Mali ni yako kimwili, kiroho kuna yule aliyekupea.
Amen.
Unaweza ukatambua hiyo, basi maisha yako yatabadilika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Ayubu 1:21. The book of Job chapter number 1 verse 21. Jina la Bwana lipewe sifa. Ayubu 1:21. Maandiko yanasemaje? Thank you Jesus. Maleka tayabaradia. Sapaleka telemendoski adabai. La papalia combres kevelida. Maraka teleperedianto. Ayubu 1:21. Biblia inasemaje? Thank you Father. Okay, nitaisoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ni pale baada ya Ayubu amepatiwa habari mbaya ya kupoteza kila kitu, ya kupoteza mali, ya kupoteza watoto. Lakini tukirudi nyuma, kabla apatane na hilo wimbi, shetani alianza akamfuata Mungu. Akaenda na akamwambia, vipi Mungu, huyu Ayubu umembariki sana na umemwekea ulinzi, naona ukuta wa moto, imekuwa ni ngumu mimi kumgusa. So kumbe wakati ambapo unakabidhi vitu vyako kwa Mungu huwa anaviwekea ukuta wa nini?
Wa moto.
Wakati na ambapo umekabidhi watoto wako mbele za Mungu huwa anawekea ukuta wa nini?
Wa moto.
Wakati na ambapo umekabidhi kazi ya mikono yako mbele za Mungu huwa anaziwekea ukuta wa nini?
Wa moto.
So wakati na ambapo Ayubu alipopata habari hakuweza kushtuka ama kushikwa na mshtuko wa moyo kama kuhani Eli. Kwa nini? Alikuwa amemkabidhi Mungu vitu vyake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna mtu anapata jambo fulani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haya, tuangalie vile yule anaitwa Eli kuhani alivyoreact baada ya yeye kupewa habari za kupoteza vitu vyake. Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza 4 kuanzia 17 hadi 18. First Samuel chapter number 4 verse 17 to 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa kwanza la kata ya paradia satelemendosia katayaba lepeperianto seketeleberedianda arababadikaiden eprantos iklaate. Samueli wa kwanza 4:17 hadi 18. Samueli wa kwanza 4 17 hadi 18. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza ngapi? 4 10 na ngapi? 17 hadi 18. Biblia inasema yeye aliyeleta habari akajibu. Sikiza, wote hawa waliletewa habari. Amen. Eli alipelekewa habari. Na pia Ayubu si tunaona alipelekewa habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hizi habari walizipokea vipi? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So vile na ambavyo unapokeaga habari, haleluya, aidha nzuri ama mbaya, huwa inaonesha kiwango chako cha kukaa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The more unapokea, the moment unapokea habari kutoka kokote, hata kama ni taarifa ya habari, huwa inaonesha uko ndani ya Mungu kiwango gani. Na unajua kuna watu wako ndani ya shetani. Kuna mtu sahii akitazama news aone magari yamepinduka kama 10, damu zimemwagika, huwa ni chanzo cha yeye kusherehekea. Kwa nini? Yuko ndani ya shetani. Maana shetani ndiye anapenda damu ya binadamu. Ukisikia mtu anaitwa devil worshiper, chakula chake ni damu ya wanadamu, mwili wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe ninakutabiria kwa jina la Yesu, natamka unabii katika haya madhabahu, hakuna habari mbaya yoyote itakayokupata ukiwa ndani ya Kristo, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, wacha tuendelee. Maandiko yanaendelea na kusema, yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa.
Hata na wana wako wawili Hofni na Finiasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Wasikia, alikuwa ni mzee mnene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapewa habari za vijana wake kufariki vitani, ile ilimshtua. Haleluya.
Amen.
Lakini alipotajiwa kuhusu sanduku la agano, ilimmaliza nguvu kabisa, ikampeleka chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Wote hawa wamepatiwa habari. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wote hawa wamepatiwa habari. Hata Ayubu alipatiwa habari za namna hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Isipokuwa kwa Ayubu hakukuwa na sanduku la agano. Lakini jinsi ambavyo walipokea hizi habari kulionyesha kiwango chao cha kukaa ndani ya Mungu. Sisemi kwamba kuhani Eli hakuwa ndani ya Mungu. Kuhani Eli alikaa ndani ya Mungu, maana yeye ndo alitabiri ujio wa Samueli. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba kwa sehemu fulani wale watoto wake hakuwa anawaweka katika maonyo ya njia za Bwana.
Amen.
Alikuwa hawaonyi kwa njia ya Bwana. That is why I want to talk to somebody who is a parent and you are a servant of God. Hakikisha watoto wako unawaweka katika njia ya Bwana. Ukitaka ukuwe mzazi mzuri kiroho na kimwili, hakikisha watoto wako wanaijua njia ya Bwana wa majeshi.
Amen.
Hakikisha watoto wako wanamheshimu Mungu unayemheshimu.
Amen.
Hakikisha watoto wako wanamtambua na kumfahamu Mungu aliyekuita.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ukisema wewe hautaki kuwaleta hao watoto kwa huyo Mungu uliye ndani yake, shetani anaweza akawafanya wakae ndani yake. Na shetani akifanya hao watoto wako wakae ndani yake, itakuwa ni majuto na kilio.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So kilichopelekea Eli kulia na kuanguka na kukata roho mara moja ni kwa sababu hakuruhusu Bwana atawale watoto wake.
Amen.
Kuanzia leo, nataka mtu aseme declaration. Kuanzia leo, watoto wangu waliotoka kwa viuno vyangu, waliotoka kwa tumbo langu, ni mali ya Mungu.
Kuanzia leo watoto wangu waliotoka kwa viuno vyangu, waliotoka kwa tumbo langu, ni mali ya Mungu.
Popote walipo ni mali ya Mungu.
Popote walipo ni mali ya Mungu.
Watoto wangu ni mali ya Mungu niliye ndani yake.
Watoto wangu ni mali ya Mungu niliye ndani yake.
Mimi ni mzabibu ndani ya Baba.
Mimi ni mzabibu ndani ya Baba.
Mimi ni mti wa mzabibu
Mimi ni mti wa mzabibu na Baba ni mzizi.
na Baba ni mzizi. Jinsi na ambavyo niko ndani ya Baba,
Jinsi ambavyo niko ndani ya Baba,
ndio jinsi na ambavyo watoto wangu wako ndani ya Mungu wangu,
ndio jinsi ambavyo watoto wangu wako ndani ya Mungu,
na ndio jinsi na ambavyo fedha yangu iko ndani ya Mungu,
na ndio jinsi ambavyo fedha yangu iko ndani ya Mungu,
na ndio jinsi na ambavyo mali yangu iko ndani ya Mungu,
na jinsi ambavyo mali yangu iko ndani ya Mungu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. That is the only way to secure your things. Hiyo ndio njia ya kipekee ya kufanya vitu vyako vikae salama, wapendwa.
Amen.
Nadhani tunaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watoto hawa mnang'ang'ana wakuje kwa ibada wakiwa wadogo hivi, mnafikiria ni kazi bure mnafanya? Ni kazi moja kubwa sana ya maana.
Amen.
Hata kama wanalalalala ni hakuna shida, watakuja wakue, wafunguke macho, wajue kwamba wako ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yao.
Amen. Amen.
Kwa nini Mungu anamtokea Musa anamwambia kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Ni kwa sababu Ibrahimu alikabidhi uzao wake ndani ya nani? Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu Abraham alikabidhi uzao wake ndani ya Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Isaka mwana wa Abraham vilevile akakabidhi uzao wake ndani ya Mungu.
Amen.
Yakobo akakabidhi pia na uzao wake ndani ya Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka leo hii tunawatambua kwamba ni wabarikiwa.
Amina.
Mpaka leo hii tunatambua kwamba ni watu waliotembea na agano lililo hai la milele na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tujifundishe kukuwa na mentality ya kumkabidhi Mungu vitu vyetu, tujue kwamba yeye peke yake ndiye mlinzi.
Amen.
Yeye peke yake ndiye ambaye ana mamlaka 100% ya kuchukua usukani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo wacha kushutuliwa, wacha kukua na kupanic. Wewe uko hapa Limuru, mtoto wako yuko Lamu.
Haleluya.
Amen.
Unasikia kumetokea outbreak yoyote, unaanza kubabaika. Utababaika kwa sababu haukuwaweka ndani ya Mungu. Lakini ukijua kwamba watoto wako wako ndani ya mikono ya Mungu, then you should not worry.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe uko hapa unasikia kumetokea itilafu fulani mahala fulani, kuna mali yako kule, utashtuka, utashikwa na pressure bure kwa sababu haukuzikabidhi ndani ya Mungu. Lakini ukizikabidhi ndani ya Mungu utakuwa na ile mentality ya Ayubu, Bwana aliyepeana akitaka kutoa atatoa saa yoyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana aliyepeana ndiye Bwana anayetunza.
Amina.
Bwana aliyepeana ndiye Bwana anayetunza.
Amen.
Nataka hili liwe ombi lako kila wakati. Unapoamka asubuhi unasema, Bwana wewe ndiye umenipa kila kitu, naomba wewe tu ukatawale kila kitu.
Amen.
Bwana wewe ndiye umenipa hawa watoto, naomba wewe peke yake ukawatawale.
Amen.
Baba, umenipatia hawa vijana waongoze.
Amen.
Umenipa hawa mabinti waongoze.
Amen.
Umenipa hawa washirika waongoze.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua tukiona hiyo mentality, hata sisi watumishi wa Mungu tutaacha kusema kwamba huyu ni mshirika wangu, kwa nini unanibia kondoo? Eh? Kwa nini unanibia kondoo ndugu yangu? Hapana mchungaji, ukikuwa na mentality ya kumwachia Mungu hao kondoo, wewe hautapasuka moyo wakiondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Washirika wanaweza wakaondoka wote hata kwa haya madhabahu. Nitajua kwamba ni Mungu aliyewaleta, ndiye Mungu ameondoa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Washirika ambao watakaa, nitajua ni Bwana amewaweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So mtumishi yoyote ambaye atasema kwamba Jeremia amenibia washirika, nitakushangaa.
Amen.
Itakuwa hujamjua Mungu wewe.
Amina.
Itakuwa hujajua siri ya Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa sisi pia watumishi wa Mungu tuweze kutambua kwamba ikiwa sisi tuko ndani ya Mungu, basi hata na washirika wetu tunawaweka ndani ya Mungu wetu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na unafaa ujue Mungu anaweza akafanya lolote muda wowote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati na ambapo Abrahamu alipoambiwa na Mungu, nipatie mtoto wako, Abrahamu hakuanza kusema kwamba baba, umesahau nimesubiri miaka ndiposa ukanipa huyu mtoto. Alikuwa tayari kuitii sauti ya Bwana.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo tukitambua ya kwamba wakati ambapo tunamkabidhi Mungu vitu vyetu, basi tunajikabidhi na sisi wazima wazima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani tumepata kitu.
Amina.
Nataka nimalize na ufunuo wa mwisho. Kuna hizi products ambazo huwa tunazinunua madukani. Unaweza kupata mtu ameenda kanunua nywele za kusongwa vizuri. Haleluya. Mtu anaweza kaenda kanunua viatu ama nguo. Amen.
Amen.
Ama hata hizi simu tunazoziona. Unajua kuna wengine kwa hizo makampuni wamejikabidhi kwengine, kwa ule ufalme wa pili. Wamekabidhi pia mali yao, wamekabidhi pia fedha zao. Haleluya.
Amen.
So wataka kuniambia kama umezichukua na ile mentality ya kutokuzifanya kuingia kwa ufalme wako, si zitakuletea balaa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu yoyote ambaye ako na pikipiki, mtu yoyote ambaye ako na gari, mtu yoyote ambaye ako na ndege, mtu yoyote ambaye ako na kampuni yoyote, mali yoyote, na wewe uko ndani ya Mungu na haujavifanya hivyo vitu vyako viwe ndani ya Mungu wako, vinaweza vikakuletea balaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So the best way to do ni pale na ambapo unaponunua chochote unakiweka wakfu, unakiombea, unakipatanisha na Mungu wa agano la. Haleluya.
Amen.
Mungu wa agano lako. Jina la Bwana lipewe sifa. Maisha yako yatakuwa tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatakuwa tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kila kitu ambacho Yesu alitumia kwa Biblia kiko maarufu mpaka leo.
Amina.
Punda, mnyama wa kawaida, yuko maarufu.
Amen.
Alimbeba Yesu, mwanapunda. Haleluya.
Amen.
Samaki, yule samaki ambaye Yesu alimla, mpaka leo samaki wako maarufu.
Amen.
Tunajua ni chakula ambacho Mungu alikula.
Amina.
Mkate ni chakula ambacho Mungu alikifanya kama mwili wake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
So tujifundishe basi kukabidhi vitu vyetu kwa Mungu. Tujifundishe kukabidhi hawa watoto kwa Mungu. Ukiwa katika maombi kuwaombea, unasema Bwana, hao ni watoto wako. Hao ni watoto wako. Haleluya.
Amen.
Huo mwili wako ukabidhi pia kwa Mungu.
Amen.
Muda mwingine nenda umwambie Mungu, Bwana, huu mwili ni wako, nilikupatia. Leo hii huu mwili umebeba maumivu yasiyo ya kawaida. Shuka mwenyewe ukauguse.
Amen.
Maana ni mwili wako.
Amina.
Atashindwa kweli?
Ashindwe.
Ni Mungu anayependa utukufu.
Amen.
Mungu anapenda hilo jambo akikabidhiwa vitu. Sikudanganyi. Mungu anapenda wakati ambapo tunafika kiwango tunamkabidhi mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
That is why kuna kitabu kinasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu Sikiza, hakusema tu ikiwa kuna watu ambao tuangalie hicho kitabu tukiwa tunamalizia. I think ni kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili, I think ni 7:14. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa pili 7:14. Biblia inasemaje? My God. La balaka telemendosi yatayalalaba. Nyakati wa pili marabo sekete lediba lamante zavalada balakadi. I think ni Mambo ya Nyakati wa pili 7. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa pili 7:14, Biblia inasemaje? Ikiwa watu wangu. Kwa nini anasema hivyo Mungu? Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, haleluya,
Watu wangu. Amen.
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Simply. Kwa hivyo wewe ni wa Mungu. Vitu vyako vifanye kuwa vya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyako vifanye kuwa vya nani?
Vya Mungu.
Watoto wako wanafaa wajue wao ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Pesa zako ni za nani?
Ni za Mungu.
Pesa zako ukizifanya kuwa ni za Mungu, hakuna siku zitatumika katika mchango kwa ajili ya magonjwa kwa mwili wako.
Amen. Amina.
Nakwambia hili nikiwa kama nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambie ni wapi Abrahamu alifanyiwa mchango wa magonjwa? Haleluya.
Amen.
Na sisemi wale ambao ni watumishi wa Mungu wanafanyiwa michango ya magonjwa kwamba wamemkosea Mungu. Hapana. Ninakuinua katika kiwango cha imani. Hata katika hiyo hali ya maumivu unaweza ukaanza upya na ukatengeneza na Bwana.
Amen.
Sikiza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanyaje? Watajinyenyekesha. So kuna pia hatua ya pili, kujinyenyekesha. Kwa hivyo nikisema kwamba hawa watoto ni wangu, bila shaka ni wa agano la Mungu wangu. Hii mali ni yangu, ni ya agano la Mungu wangu.
Amen.
Na nikose unyenyekevu, basi huwa pia nampa shetani nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima pia tuwe na unyenyekevu ili tuweze kutunza vitu.
Amen. Amina.
Vitu vya kifalme huwa vinatunzwa na unyenyekevu.
Amen.
Mali ya kifalme huwa inatunzwa na unyenyekevu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, mmebarikiwa mjabarikiwa?
Amina.
Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu?
Amen.
We Bwana tutie nguvu.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amina.
Shangwe na gelegele imetoka moja tu.